Waandishi, leo tulikuwa na baraza la madiwani la robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2022 2023. Kikao chetu cha leo kilikuwa ni kikao cha kawaida pamoja na ajenda mbalimbali zilizojadiliwa, lakini mambo muhimu matatu ambayo tumeyazungumza leo. Jambo la kwanza kabisa ni suala hasa la ukusanyaji wa mapato. Kama mnavyofahamu, ili halmashauri iweze kujisimamia vizuri na kufanya mambo yake ni pamoja na kukusanya mapato kulingana na makadirio ya bajeti ambayo halmashauri tumejiwekea, lakini pia vile vile kusimamia matumizi ya yale mapato kwenda katika 40% ya miradi ya maendeleo, ikiwemo 10% kwa ajili ya mikopo ya vijana, wanawake na wenye ulemavu, lakini pia vile vile ni kutekeleza miradi katika miradi ya maendeleo katika yale maeneo ya huduma za jamii. Suala la mapato kwa wilaya ya Chemba kumekuwa na changamoto nyingi. Changamoto mojawapo ni watendaji wanaokusanya mapato. Wanapokusanya wanakaa na fedha muda mrefu, hawaziweki benki kwa wakati, na hii inatusababishia hoja. Wakati mwingine fedha zinakuwa zinaliwa na imeshatuingiza kwenye hoja za ukaguzi mara nyingi kwa upande wa CAG. Mpaka mara ya mwisho tulikuwa na default ya karibia milioni 700 plus baada ya muda mrefu mtendaji kukaa na fedha. Lakini jambo la pili vile vile pia ni watendaji kutokuwa na utayari wa kukusanya mapato kama moja ya kazi zao katika kumsaidia mkurugenzi mtendaji kukusanya mapato. Sasa jambo hili limekuwa likitusumbua sana, na kama halmashauri tunafikiria kuja na utaratibu mpya wa kukusanya mapato, na moja utaratibu tunaofikiria ni kutafuta watu ambao sio watendaji. Tunataka tuwaache watendaji wafanye mambo ya kiutawala tu, kupata watu wengine ambao watatusaidia kukusanya mapato kwa utaratibu wa sheria ili tuweze kuyadhibiti vizuri, lakini vile vile kwa kutumia mfumo wa serikali ambayo imeelekeza kwa kutumia mashine za POS ili tuweze kupata mapato ya kutosha na kuyasimamia vizuri katika kuyatumia. Lakini jambo la pili pia kumekuwa na changamoto ya kudelay kufanya malipo kwa baadhi ya mawakala wanaotusaidia kwenye kukusanya mapato katika maeneo ya minada yetu kama migambo na baadhi ya watu wengine ambao wanatusaidia kwenye kukata vibali. Hiyo pia ni changamoto ya muda mrefu, na wakati mwingine changamoto hii inasababishwa pia na mzunguko wa fedha namna ulivyo, na hasa ile changamoto ya mwanzo ya watendaji kuto kudeposit fedha kwa wakati. Hilo na lenyewe pia tumeshaliwekea mkakati, na baada ya muda jambo hilo halitajitokeza tena katika halmashauri ya Chemba ambayo mimi naiongoza. Lakini jambo la mwisho kabisa ni kwenye swala la matumizi, hasa katika miradi ya kimkakati ambayo Mheshimiwa Rais alileta fedha nyingi. Tulipata milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari ya Churuku. Ujenzi ule umekuwa una shida nyingi mpaka hivi sekondari ile haijamalizika, na tuko kwenye hatua za mwisho kwa ajili ya kumalizia hasa madarasa na vyoo ili iweze kusajiliwa. Shule ile imekuwa ina changamoto nyingi toka inaanza kujengwa, hasa taratibu za manunuzi nyingi zilikuwa zikienda tofauti. Vile vile jamii kama ilivyokuwa wanatakiwa washirikishwe kupitia force account na kupitia nguvu kazi. Ushirikishwaji wa jamii pia kulikuwa na kauli nyingi tata, wengine wanasema hela inatosha, wakati mwingine wanasema nguvu kazi. Sasa hili jambo linataka kutuingiza kama halmashauri kwenye shida kidogo, kwa sababu tunaona ile fedha haitotosha na inatulazimu tutoe fedha nyingine za mapato ya ndani ili tuweze kukamilisha. Sasa ili kuweka msingi mzuri kwa ajili ya kutengeneza nidhamu ya usimamizi wa fedha za serikali katika halmashauri yetu, tayari baraza leo limeshaazimia na kumpa maelekezo mkaguzi wa ndani akafanya ukaguzi maalum kwenye sekondari ya Churuku ili tuweze kujua taratibu zilivyotumika na namna usimamizi ulivyofanyika katika ujenzi wa sekondari.